Hallelujah, Jesus reign. Hallelujah, hallelujah, Jesus reign. Hallelujah, he reign, he reign. Hallelujah, he reign, he reign. Hallelujah. Haleluya, mtoto mzuri, haleluya, mtoto wa nuru. Leo ni siku nyingine tena ambayo tumekutana mimi na wewe ili tuweze kutazama neno la Bwana linatuambia nini. Lakini kabla hatujaendelea mbele, ningependa kwanza tupate kuomba kama maandalizi ya kuanza kipindi hichi. Na wewe mtoto mzuri, mtoto wa nuru, fumba macho yako, humble yourself, tumwombe Mungu Baba. Baba Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo umetupatia siku ya leo ili kuweza kuzungumza na watoto wa nuru. Sante kwa kuwa Bwana, nuru yako inaangaza maisha yetu na giza haliyawezi kabisa. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mtoto ambaye ameketi kwenye TV yake akipata kuangalia kipindi hiki. Mungu, tunakuomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mfundishe. Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu wetu mwema, mfundishe mtoto huyu akapate kuelewa na mafundisho, kabadili maisha yake, kamgeuze kabisa, apate kuwa mtu anayetembea katika mapenzi yako. Tunajiweka wakfu kwako Bwana, tukialika nguvu za Roho Mtakatifu na uweza wako, tukiachilia damu Yesu kwenye kipindi hiki, tunaachilia damu Yesu kwenye TV hii ya TZ Gospel TV. E Bwana, tawala, wewe unaitawala milele, tawala kipindi hiki, tawala kila kinachoendelea katika kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Amen, mtoto wa nuru. Haleluya. Leo tuna kipindi kizuri, tuna somo zuri ambalo mimi Teacher Mami nimeliandaa kwa ajili yako. Na hili somo ni kama follow up, naweza kusema ni mfuatano au follow up kwa Kiingereza tunaweza kusema, kutoka kwenye masomo ambayo tulijifunza kwa wiki zilizopita. Wiki moja iliyopita, one week, wiki moja kabla ya wiki hiyo iliyopita, kuna somo tulijifunza kwamba sisi ni baraka, tumebarikiwa na ni baraka kwa ajili ya watu wengine. Sasa hili somo linaendelea kufunua kwa uzuri kabisa, maanake unajua mtu anaweza kuambia kwamba we ni baraka, ukawa unatafakari, mbona kuna wakati napitia changamoto, napitia magumu. Sasa leo nitakufunulia maandiko kuonyesha ni kwa namna gani wewe ni baraka, au huo ujasiri wa kusema kwamba wewe ni baraka, wewe umebarikiwa, tunautoa wapi? Somo letu la leo linasema kwamba sisi ni warithi wa Mungu. Mimi na wewe mtoto wa nuru, mimi na Teacher Tiva ni warithi wa Mungu. Sasa kwanza tupate kuliangalia hili neno urithi katika maneno ya kawaida. Nataka uelewe mtoto mzuri, wewe unao wazazi, una baba na mama. Baba na mama kuna vitu wanavyo, kuna mali wanazo, wanaweza kawa na nyumba, wana shamba, wana magari, wana vitu mbalimbali ambavyo mko navyo nyumbani, hata hizo furniture nyumbani. Si umekaa kwenye kochi mtoto nuru, eh? Yes. Na hata hiyo TV ambayo unatumia kunitazama mimi saa hii ninavyokufundisha, hivyo vyote ni mali ambazo wazazi wako wamezipata. Sasa wewe ni mtoto ambaye ni mtoto wa hao wazazi. Kwa kama ni mtoto wa hao wazazi, wewe ni mtoto wa hiyo familia. Vitu ambavyo viko katika hiyo familia manake ni vitu vya wazazi wako, lakini ni vitu vyako. Naamini kwamba hata ukiulizwaga kwamba nyumba ni kwenu ni wapi, unasema nyumbani kwetu ni kule. Kwa nini unasema nyumbani kwetu ni kule? Kwa sababu unaelewa kwamba ile nyumba ya wazazi wako ni nyumbani kwenu, ni kwako wewe. Sasa kwa Mungu pia sisi ni warithi, warithi kwa maana kwamba kama ambavyo wewe ni mrithi wa hizo mali za baba na mama, pia sisi ni warithi wa vitu vya Mungu. Kwa nini tunasema hivi? Tutakwenda kuangalia andiko kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 14. Hili andiko linatuambia kwamba sisi ni warithi. Nitasoma kwa jina la Bwana. Neno la Bwana linasema, nitasoma tafsiri inaitwa tafsiri ya neno. Mbingu hata mbingu za juu sana, dunia Na kila kilichomo ni mali ya Bwana Mungu wako. Mbingu, hata mbingu za juu sana, na dunia yote na kila kilichomo katika hiyo dunia ni mali ya Bwana Mungu wako. Imekwisha kutuambia hivi vyote, mbingu na vyote vilivyoko huko mbinguni na mbingu za juu sana na dunia yote na vyote vilivyomo katika hii dunia ni mali ya Mungu. Sasa sisi ni watoto wa Mungu. Kama mbingu na vyote vilivyoko mbinguni na dunia na vyote vilivyoko duniani, vyote ni mali ya Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Kama ambavyo wewe ni mtoto wa baba na mama, na nyumba ya baba na mama ni ya kwako. Kwa baba na mama ni kwenu. Je, hivi vitu ambavyo vya baba yetu wa mbinguni sio vya kwetu? Ni vya kwetu, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo vyote vya Mungu, vyote hivyo ni vya kwetu. Kwa nini ni vya kwetu? Kwa sababu sisi ni uzao wa Ibrahim. Uzao wa Ibrahim. Tuliona kutoka kwenye kile kipindi tulipo diskasi kwamba sisi ni baraka. Tulipitia tu maandiko tukaona kwamba sisi ni uzao wa Ibrahim. Na kilikuwaje uzao wa Ibrahim? Kwa sababu Ibrahim ni baba yetu wa imani. Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Na alipohesabiwa haki kwa njia ya imani, sisi tunamwamini Mungu, na kupitia kumwamini Mungu, kwa sababu aliyeanzisha hilo tendo la kumwamini Mungu ni Ibrahim, kwa sisi pia ni uzao wake. Tumezaliwa katika kuamini, kuamini kwamba yuko Mungu na Yesu ni mwanaye aliyemtuma msalabani kafa kwa ajili yetu, na kwa sababu hiyo tukimkiri Yesu anakuwa Bwana wetu. Kwa hiyo tunapata urithi kama uzao wa Ibrahim. Tunapata wapi hivi vyote? Tukisoma kwamba tunasoma kutoka kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Hiki Wagalatia 3:29 nitaisoma, lakini ngoja kwanza nikwambie. Inasema Mungu aliumba dunia na vyote vilivyomo, na hivyo Ibrahim akahesabiwa haki, akawa mrithi wa Mungu kwa sababu ya kumwamini. Na sisi ni uzao wa Ibrahim sawa sawa na Wagalatia 3:29. Je, nifungue hii Wagalatia 3:29 tusome pamoja. Usione kama vile I am making stories. No, I am not making stories. Hivi vitu ni kweli kabisa na tunao ushahidi. Nitasoma Wagalatia 3 mstari wa 29 kutoka tafsiri ya BHN. Inasema, ikiwa nyinyi ni wa Kristo, basi ni wazawa wa Abraham na mtapokea yale aliyoahidi Mungu. Kwa nini sisi ni Wakristo? Sisi ni Wakristo kwa sababu tumemwamini Kristo. Maanake tunaposema sisi ni Wakristo, maanake sisi, mimi na wewe mtoto wa Nuru, ni watu wa Kristo. We belong to Christ. Sasa tuli belong au sisi ni Wakristo kwa vipi? Kwa sababu tumemwamini Yesu na kumkiri kuwa Bwana wetu. Bwana ni nani? Bwana ni mtu ambaye anayaongoza maisha yako na ana neno la mwisho kuhusu maisha yako. Ukiwa na Bwana, maanake ni Lord kwa Kiingereza, Lord. Na maana ya Bwana maanake ni kwamba unamtii, unafuata njia zake, anayotaka utende ndio unatenda. Kwa hiyo kwa sababu tulimwamini Yesu na tukamkiri na kumpa maisha yetu, akawa Bwana wetu, maana yake ni kwamba yeye ndiye anatuongoza maisha yetu yaende vipi. Kwa hiyo hiyo ndio maana hii wa Galatia 3:29 inasema ikiwa ninyi ni Wakristo, maanake we belong to Christ, basi ni wazawa wa Ibrahim, maanake we are the seed of Abraham, sisi ni uzao wa Ibrahim. Na huo uzao wa Ibrahim ni kwa sababu tuliamini. Kwa inasema kwamba mtapokea yale Aliyoahidi Mungu. Kila ahadi za Mungu kwa Ibrahim ni zetu. Mungu alimbariki Ibrahim na akampa vitu vyote. Kwa hiyo na sisi tumepata vyote kwa sababu tumemwamini Mungu kupitia Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Pia tukisoma Warumi 8:17 inasema, nitasoma tafsiri ya BHN. Na wewe mtoto wa nuru una Biblia yako, ulipokaa kwenye TV umechukua Biblia yako. Wakati wote chukua Biblia yako ili ninaposoma na wewe unasoma, unapata uhakika. Yes. Kwa hiyo Warumi 8:17 BHN inasema, basi kwa vile sisi ni watoto wa Mungu, tutapokea baraka zote Mungu alizowawekea watu wake, na tutashiriki urithi huo pamoja na Kristo. Maana tukiyashiriki mateso yake Kristo, tutashiriki pia utukufu wake. Kwa hiyo tumerithi kila kitu kwa Kristo kwa sababu tulichagua kumwamini Kristo. Kwa hiyo tulipomwamini Kristo, sawa sana kila alicho nacho Kristo, yeye ni mtoto wa Mungu na sisi ni watoto wa Mungu. Yeye ni mrithi na sisi ni warithi pamoja naye. Okay. Unaelewa mtoto wa nuru? Unafuata au are you following up? Sitaki nikuache, nataka tuwe tunachambua haya mambo mstari kwa mstari, point kwa point, ili hata utakapokuwa mkubwa ukielewa namna ambavyo ulifanyika kwa uzao wa Ibrahim na namna ambavyo ulifanyika kwa mrithi, hata siku moja mtu akikuuliza utaweza kumwelezea kwamba ilitokeaje. Yes, tuendelee. Sasa tukisoma pia wa Korinto wa tatu sura ya 21, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 inasema, basi mtu asijivunie watu, maana kila kitu ni chenu. Kila kitu ni chenu. Wewe ni mtoto wa Mungu, unaishi ndani ya Kristo na Kristo yu ndani yako, kwa sababu umemfanya Bwana Yesu kuwa Bwana wako. Ulimfanyaje Bwana? Ulimwamini sawasawa na neno. Ulipomwamini ukamkiri kwamba yeye ni Bwana wako. Ngoja nitafute ile andiko la kwamba tumemkiri Yesu kuwa Bwana. Ulipomkiri akawa Bwana kwako, Yesu alivyokuwa navyo, yeye ni mtoto wa Mungu nawe ni mtoto wa Mungu. Yeye ni mrithi wa Mungu nawe ni mrithi wa Mungu. Pia wewe ni uzao wa Ibrahim kama ambavyo tumeona kutoka Galatia 3:29. Kama ambavyo Ibrahim alifanyika mrithi wa Mungu kwa imani, nasi tumefanyika warithi wa Mungu kwa imani. Kwa hiyo wewe you do not lack, haujakosa chochote, kwa sababu utajiri tumeona kwamba Mungu ndiye mmiliki wa vyote. Mbingu ni yake, mbingu za juu sana ni zake, na dunia ni yake, na vyote vijazavyo dunia ni vyake, au vyote vijazavyo ulimwengu ni vyake. Kwa kama ni vyake, kama ambavyo vya baba na mama yako ni vyako, ndivyo ambavyo vya Mungu vyote ni vyako. Na vya Mungu vyote ni vipi? Ni mbingu, mbingu za juu sana, dunia na vyote vilivyojaza dunia. Kwa hiyo wewe ni mrithi wa Mungu, na kama ni mrithi wa Mungu, tumia vya baba yako. Yes, tumia baraka ambazo Mungu amekubarikia. Tembea ukiwa unajua kweli hiyo kuanzia sasa, ili upate kuishi maisha ya ushindi, maisha ya ushindi sana. Nilitaka nikuonyeshe kwamba hii habari ya kwamba sisi tunamwamini Mungu, tumefanyikaje kuwa watoto wa Mungu kwa ukiri. Tukisoma Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 inasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, is Lord, na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo mstari wa 10, Warumi 10:10, kwa maana kwa moyo mtu huamini Na kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo wewe umemwamini Kristo, umemkiri kwa kinywa chako kwamba ni Bwana wako. Kwa hiyo wewe umefanyika mtoto wa Mungu. Tembea katika hiyo nuru ukijua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mrithi wa Mungu. Vya Mungu ni vya kwako na wewe umerithi pamoja na Yesu Kristo. Haleluya, mtoto wa nuru. Are you following up? Je, umeelewa? Unaweza ukamwelezea haya mwenzako? Mimi natamani ukijifunza uyaelewe in such a way kwamba hata uwe unaweza kwenda kuwaelezea watoto wengine ambao bado hawajaifahamu kweli hii. Tutakwenda kusikiri maneno ya nuru ili yapate kuweza kuufanya ubongo wako kukumbuka tena na tena. Mtoto wa nuru, sema ukinifuatia, mimi ni mrithi wa Mungu, hivyo vitu vyote ni vya kwangu. Rudia tena useme, mimi ni mrithi wa Mungu, hivyo vitu vyote ni vya kwangu katika Kristo Yesu. Haleluya, mtoto wa nuru. Haleluya. Shalom, shalom. Shalom, shalom, child of light. Today our sermon is about telling you that or informing you that you are God's heir. Do you understand the meaning of God's heir? You are a heir of the Lord's properties and everything that God has. Wow, that's a very strong statement. Eh? Okay, where do we get that statement? We get that statement from Deuteronomy chapter 10, verse 14. I read in the name of the Lord. The word says, "Indeed, heaven and the highest heavens belong to the Lord your God. Also, the earth with all that is in it." This scripture tells us that the earth and everything that is in the earth, and the heavens and the highest heavens, everything created belongs to God. And because it belongs to God, we are the children of God. How do we know that we are children of God? Or how do you know that you are a child of God? We know that you are a child of God from the scriptures. If you are following every week this session, we had a session in the past that we learned about. We learned that we are a blessing. We are blessed and we are a blessing. And how did we become a blessing? Or how did we get the blessings? We got the blessings because we are the seed of Abraham and we believe in Jesus. Now, let us go and see Galatians chapter 3, verse 29. Let me find it here. Oh. I will read in the name of the Lord. Galatians chapter 3, verse 29. You belong to Christ, so you are Abraham's descendants. You get all God's blessing because of the promise that God made to Abraham. Now I want you, a child of light, to understand this. How do we become an heir of properties or somebody's assets? In a very natural way, every child is an heir of the properties of his or her parents. How does it get us to be heirs? Because our parents, like mommy and daddy, whatever they have, we are recognized through it. Let me ask you, when you are with your friends and they ask you, "Where is your home?" How do you respond? Your response is, "Our home is there." You show them the house of your father and your mother, or a house of whoever is your guardian. Now, we become heir for parents' items because we are their children.
In the same light, we are here of God, we own. Being an heir, it means that you own that thing. We own God's property, or they are ours, me and you, a child of light, because we are sons and daughters of God. How did we become sons and daughters of God? We became sons and daughters of God because we believe in Jesus, and we know that Jesus is the son of Abraham. Is the son of Abraham. And because Jesus is the son of Abraham, or is the seed of Abraham, and we are the seed of Abraham. So whatever belongs to Jesus also belongs to us. Let me read. I read Romans chapter 8, verse 17. This also substantiates what I'm talking about, that we are heirs of what belongs to God. And initially we had said that what belongs to God is the heavens, the heavens, heaven, the highest heavens, and the world, and everything that is in the world, like gold, animals, and everything that you know that is in the world belongs to us because it belongs to God. Now, when we read Romans chapter 8, verse 17, it says, "Now, if we are children, then we are heirs, heirs of God and co-heirs with Christ, if indeed we share in his suffering, in order that we may also share his glory." So, how did we share the suffering of Christ? We shared the suffering of Christ because we chose to believe on the finished work of Christ on the cross. That we believe Jesus came on the world, he came to the earth, and he died. Why did he die? He died because he was paying, he was a ransom of our sins. We were supposed to pay for our sins. You see, when you wrong your friend or you wrong your teacher, most of the time you'll find whoever you wrong or your parents, they will punish you. Now, because we wronged God, we decided to follow the devil, to listen to the devil through our parents, our initial parents, who are Abraham, who are Adam and Eve. So whatever they did also was belonged to us. They did not believe in, they did what God forbid them to do. He told them not to eat the fruit, and they ate the fruit because the devil had convinced them. So they belonged to the devil. Now, Jesus paid the price through redemption. He died on the cross because the penalty or the wage that we were supposed to pay as a result of us not listening to God and believing to God, and we believed in the devil and ate the fruit through our parents, Adam and Eve. So the penalty was for us to die for our own sins. So Jesus came and died on our stead. So because we chose to believe that and declare, when you read Romans chapter 10, verse 9 and 10, you will find that we believe in Jesus and we declare that he is our Lord. By doing that, we become Christians or Christ's own purchased people. Now, because all that has happened, now whatever Jesus owned, we also own, because Jesus is the Son of God. And because Jesus is the Son of God, whatever belongs to God is of Jesus. And we believe in Jesus, and we are the seed of Abraham. We also own whatever is of Abraham and is of Jesus. So also, when we look at 1 Corinthians chapter 3 verse 21. This verse says, I will read from the translation of International Children's Bible. It says, so you should not brag about men. All things are yours. Many people, they brag about things. For example, let us look at the children of people who are famous. It's automatically they will brag about their parents. The children of the rich people in the world, they brag about what their parents have. Now just imagine the world tells us we should not brag about anything because all things are ours. Yes, all things are ours. If you see a person who is coming from a wealthier family is bragging about their property, then you are more than that, because the world and everything that is in it, the heaven and the highest heaven, all belong to God, and you are a daughter and son of God. So everything that is in the world, including the people, including the properties, including the animals, including whatever something of value that you know, is yours. Relax. Do not be moved by anything, by everyone, by anyone who is bragging, because you own everything, because everything belongs to Jesus. Now, let us read Matthew chapter 1, verse 1, to just show you that because you are a seed of Abraham, and Jesus is also a seed. He comes from the genealogy, the family of Abraham. Whatever Jesus has, you have. Matthew 1:1, International Children Bible says, this is the family history of Jesus Christ. He came from the family of David. David came from the family of Abraham. So you are a son or a daughter of God through Jesus Christ, because you believed in him, and whatever is owned by Jesus is also yours. So do not walk in the light of lack. Know that you have everything and you can get everything, because what is good, the good of the land, the good of the heaven and the heaven's heaven belongs to your heavenly Father. I want you, as we are concluding this session, to repeat after me the words of light. Do you really like to speak the words of light? It is important to speak the words of light because these words, they help you to memorize, they help you to put into mind and to reflect about these facts. So say after me, I am God's heir, therefore all things are mine in Christ Jesus. Repeat again, say after me, I am God's heir, or I own what belongs to God. Therefore, all things are mine in Christ Jesus. Hallelujah. Let us pray. Tuombe mtoto wa nuru. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya kutupa kuelewa kwamba sisi ni warithi turithiwa pamoja na Kristo. Tusaidie Bwana tupate kutembea katika imani, ili Bwana tupate kutembea katika utele ambao umetukirimia. Tunajua kwamba umetukirimia mambo yote yapasayo uzima, hatuna uhitaji katika chochote. Tusaidie Mungu, ili Baba, kama wewe ulivyo, nasi ndivyo tuishi hivyo. Wewe Mungu unaishi katika utele, nasi tuishi katika utele siku zote. Tusaidie Bwana kufanyika baraka hata kwa wengine ambao Baba hawajakujua wewe, tukiwabariki kwa neno lako na tukiwabariki kwa mali na vitu ambavyo umetupatia. Ni katika jina la Yesu tunakushukuru, amen.